Naam, uhali gani ndugu msikilizaji, unaendelea kuwa nasi katika Amka na Bwana asubuhi ya leo. Karibu sana tena, ikiwa leo ni siku nzuri ambayo tumeamka tukiwa wazima tena. Jina lake Mungu litukuzwe sana. Ikiwa leo ni Jumanne Mei 12, karibu tena katika mwendelezo wetu wa kesha la asubuhi linalosema Baba yetu anajali. Utakuwa naye mwingine ni Caleb Peter ambaye atakubariki katika kesha hilo la Amka na Bwana. Mimi hapa naitwa Nelson Fales ambaye nakuletea matangazo haya asubuhi ya leo. Karibu sana uweze kutufuatilia katika Amka na Bwana. Bila kuchelewa utakuwa na kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwaya hiyo inaitwa Nungwi Central Choir. Wanakuja na wimbo unaosema Imani ni Ushindi.
Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku na kuja. Piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda, sisi tuwashindi.
Bendera yake ipepe, neno lake ni taa. Hii ni njia ya mitume, tutashangilia. Kwa imani walishinda, nasi tutashinda. Hata wakishinda vyote, nasi tuwashindi.
Adui akinijia, sitamuogopa. Tuache mashaka mengi, Yesu yuko nasi. Tuvae silaha zetu, siache imani. Dunia totetemeka, njoo tushangilie. Wale watakaoshinda taji watapewa mbele yao
Ndugu mtazamaji na ndugu mpendwa, popote pale ulipo, nipende kukusalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo nipende kukukaribisha katika somo letu la kesha la asubuhi, ikiwa ni Mei 12 mwaka 2026. Na mimi naikuletea somo hili naitwa Caleb Peter. Na kabla hatujaanza somo hili, na tupate ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ulinzi wako usiku mzima mpaka hatimaye umetuamsha salama katika vitanda vyetu na ukatusogeza karibu nawe ili tupate kusikiliza yanayotoka kwako katika asubuhi hii. Baba, tunapoendelea kusikiliza somo lako, tunaomba Roho yako mwema atuongoze, na hivyo basi makusudio yako yatimike katika maisha yetu asubuhi ya leo. Ninaomba tukiamini utatenda kupitia jina safi la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji wangu, somo linasema maisha imara. Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wa 4. Na inasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Maisha ya Kikristo hayahusiani tu na kutuweka katika vitendo, upole, uvumilivu, unyenyekevu na utu wema. Mtu anaweza kuwa na sifa hizi za thamani na njema na bado akawa mlegevu na asiye jasiri na karibu kushindwa kabisa kazi inapokuwa ngumu. Watu wa namna hiyo wanakosa udhabiti na nguvu, udhabuti na uimara wa tabia ambao ungewawezesha kuukataa uovu na ungewafanya kuwa na nguvu katika kazi ya Mungu. Yesu alikuwa kielelezo chetu katika mambo yote, naye alikuwa mtendakazi mwenye bidii na asiyechoka. Alianzisha maisha yake ya utoaji huduma tangu utotoni. Katika umri wa miaka 12 alikuwa akifanya kazi ya baba yake. Katikati ya umri ya miaka 12 na 30, kabla hajaingia katika huduma yake ya hadhara, alikuwa na maisha ya uchapakazi. Yesu katika huduma yake kamwe hakuwa mlegevu. Alisema, imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Wagonjwa wote waliomjia hawakurudishwa bila kuponywa. Waliojua kila moyo na alijua jinsi ya kuhudumia mahitaji yake. Maneno mazuri yalitoka mdomoni mwake jinsi ili kufariji, kutia moyo na kubariki. Na kanuni kuu za ufalme wa mbingu ziliwekwa mbele ya umati kwa maneno sahihi ili yaweze kueleweka kwa wote. Yesu alikuwa mtendakazi wa kimya na asiye na ubinafsi. Hakutafuta umaarufu, utajiri au kusifiwa, wala kutafuta amani na furaha yake. Hakuepuka wajibu na kujali kama ambavyo wengine wanaokiri kuwa wafuasi wake wanafanya. Madai ya Kristo katika huduma yetu ni mapya kila siku, ingawa kuwekwa wakfu kwetu kungekuwa kamili wakati wa uongofu. Hautasaidia chochote isipokuwa kufanywa upya kila siku, lakini kuwekwa wakfu kuna kukumbatia sasa halisi ni safi kwa dhati na kuna kukubalika kwa Mungu. Hatuna majuma na miezi ya kulala miguuni pake. Kesho si yetu, maana bado hatujaipokea, lakini leo tunaweza kumfanyia Yesu kazi. Leo tunaweza kupanga mipango na makusudi yetu mbele zake kwa ajili ya ukaguzi na udhibitisho wake. Hii ni siku ya Mungu na wewe ni mtumishi wake wa kuajiriwa. Mpenzi mtazamaji, Somo hili linatuelekeza kwamba hatuna muda wa kulala katika maisha yetu ya dunia hii. Kristo alituongoza kwa namna alivyofanya kazi pasipo kuchoka katika umri mdogo. Nasi pia anatukumbusha katika wakati tulio nao, sio wakati wa kulala, sio wakati wa maburudisho, bali ni wakati wa kuamka na kufanya kazi ya Bwana. Ametutuma ulimwenguni ili tutangaze habari njema kwa wale wote wanaoteswa na nguvu za giza na kwa wale wote ambao ukweli huwa hawajaufikia ili wapate kupona. Na ninapomalizia nipende kukwambia tu kwamba Yesu yuko tayari kukupokea endapo utasikiliza sauti yake na kufuata maelekezo yake. Na ninapomaliza, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nipende kukaribisha kwa masomo yanayoendelea hapo kesho. Ni mimi niliyekuwa nawe katika chaneli yetu ya Kanisa la Nungwi. Basi tuombe. Yesu wetu mpendwa mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umetukumbusha katika siku hii ya leo asubuhi tunapoanza siku. Umetuambia kwamba wewe ulifanya kazi kungali mchana, na sisi pia unatukumbusha popote pale tutakapokuwepo, iwe ni makazini, kuajiriwa, iwe ni shughuli zetu, ujenzi, na popote pale ambako utatupeleka. Siku hii leo nakuomba utuamshe tena, tujue wajibu wetu ili tupate kufanya kazi kungali mchana. Usituache kama tulivyo, bali utuamshe tena, roho zetu ikaimizwe ili tutende kazi yako, maana hii ndo kazi na wito uliotuitia. Asante. Tunapotengana na wasikilizaji wangu hawa, tunaamini Roho yako mwema atakuwa pamoja nasi. Ndivyo tuombavyo kupitia jina safi la Yesu Kristo, amen.